J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni Sport Info ya rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Kama bado haujagusa button ya subscribe, gusa ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Kikosi cha Yanga leo jioni kitashuka uwanja wa Mbombela uliopo Mpumalanga, Afrika Kusini, kuvana na FC Augsburg inayoshiriki Bundesliga ya Ujerumani, huku ikiwa imefikia na kujichimbia katika hoteli moja ya kishua iliyotumika kwa kambi ya siku 16 nchini humo kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Yanga imefikia hoteli ya Mercure Nelspruit iliyopo katikati ya jiji la Mpumalanga yenye vyumba 104 vya kulala wageni, ikiwa ni kilomita 25 kutoka uwanja wa ndege wa Kruger wa jiji hilo. Yanga mbali na kujiandaa kwa mazoezi yao itacheza mechi mbili za kirafiki za kimataifa, ikiwemo leo saa 10 jioni dhidi ya Jerumani FC Augsburg, kisha Julai 24 itavana na wenyeji TS Galaxy Afrika Kusini ambao ndio waandaaji wa mashindano hayo mafupi yaliyopewa jina la Mpumalanga Cup. Mchezo dhidi ya FC Augsburg ndio ambao utawafanya mashabiki wengi wa timu hiyo kufuatilia kwanza, ni kutokana na kutarajiwa kuonyeshwa mubashara na Azam TV, lakini ni mchezo ambao utatumika kutestia mitambo mipya iliyotoa klabuni hapo kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano, ikiwemo ngao ya jamii, ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga ilitua Afrika Kusini sambamba na Wajerumani hao ambao wananunuliwa na kocha anaitwa Jess Thorup, zote zikifikia Johannesburg, kisha zote mbili zikianza safari ya kwenda Mpumalanga kwa maandalizi ya mwisho wa mechi hizo maalum zinazoenda sambamba na burudani ya mziki itakayoanza leo mapema pale kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya FC Augsburg majira ya mapema, nikimaanisha kuanzia mida kama hii saa 7 saa 8 hivi tutakuwa kuna burudani mbalimbali ambazo zinaendelea pale Afrika Kusini. Mbali na mechi hizo, timu zote mbili zitapata nafasi ya kutembelea mbuga ya kimataifa ya Kruger ikiwa na hekta milioni 2.2, ambapo mashindano hayo ni ya kwanza kufanyika jijini humo. FC Augsburg itajipima mbavu dhidi ya Yanga bila kuwa na nyota wao ghali zaidi mwenye thamani ya shilingi bilioni 26.2 anaitwa Ruben Vargas, aliyefanya vizuri katika michuano ya kimataifa ya Ulaya Euro 2024 iliyofanyika Ujerumani akiwa na timu yake ya taifa ya Uswizi. Kwa sasa fundi huyo anamaliza likizo yake ambayo amepewa ya muda mfupi. Wachezaji hatari ambao Yanga itakabiliwa nao ni pamoja na kiungo anaitwa Arne Engels na mshambuliaji anaitwa Philipp Tietz ambaye msimu uliopita kwenye ligi ya Ujerumani alifunga mabao 8, alishika nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora wa klabu hiyo nyuma ya Ermedin Demirovic aliyetimkia VfB Stuttgart baada ya msimu kumalizika. Wachezaji hao nao wana thamani sawa na Vargas. Kocha FC Augsburg Jess Thorup katika msafara wake ameambatana na wachezaji wa timu ya vijana na wale ambao walikuwa kwa mkopo msimu uliopita ili kuwapa nafasi ya kumshawishi wakati wa maandalizi hayo. Yanga nao itaonyesha mastaa wake wapya kwa mara ya kwanza wakiwa uwanjani, wakiwemo kipa Abubakar Khomeini, kiungo Clatous Chota Chama, beki Shadrack Kiboka na mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube ambao wameongozana na timu hiyo wakijumuika na mashine nyingine ambazo zilikuwepo msimu uliopita. Hata hivyo, mashabiki wa Yanga hawatamuona star mmoja tu, kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua alirejea kwao kwa ruksa maalum ya kutengeneza pasi yake ya kusafiria inayokaribia kujaa. Mashabiki wanataka kuiona Yanga mpya inayocheza katika pambano hilo dhidi ya Ujerumani, huku kiu kubwa ni kuona Chama, Dube ambao usajili wao ulitikisa dirisha hili, ikielezwa pia kocha Miguel Gamondi kwa sasa anakuna kichwa kupata kikosi cha kwanza kwa mastaa alionao, japo alishakadiriwa akisema kwamba hana presha kivile, kwani anajua namna ya kuwatumia kila mmoja kwa nafasi na umuhimu wake. Miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo imewahi kuyapata FC Augsburg huko Ujerumani ni pamoja na msimu wa mwaka 2009 na 10 ambapo walifika nusu fainali ya kombe la DFB Pokal na kutolewa na Werder Bremen ambao nao walikiona cha moto katika fainali kwa kutandikwa bao 4-0 dhidi ya Bayern Munich. Wapinzani hao wa Yanga wamewahi kucheza michuano ya Europa League, ilikuwa msimu wa mwaka 2015-16 ambapo walitinga hadi mtoano walipokomea mbele ya Liverpool na kutandikwa jumla ya bao 1-0. Mechi ya kwanza ilikuwa suluhu huko Ujerumani, walipoenda England walipocheza.
Baada ya kumaliza ziara yao Afrika Kusini, FC Augsburg itarejea Ulaya kuendelea na maandalizi ya msimu ujao ya Bundesliga kwa kucheza mechi kubwa za kirafiki ambazo ni dhidi ya Leicester City inayoshiriki ligi kuu ya England na Marseille ya pale Ufaransa. Hao ndio wapinzani wa Young Africans ambao leo majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki watakichafua pale na Young Africans. Maoni yako ni achia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, J&R Mtita TV. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.